AM Online TV, tunakwenda na wakati.
Kwa majina naitwa Aristide Kanje, ni mkuu wa Chuo cha Usafiri wa Anga Tanzania CATC, kinachoendeshwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA chini ya Wizara ya Uchukuzi Tanzania. Chuo hiki kilianzishwa toka mwaka 1985 kikiwa na lengo la kudahili wanafunzi kwa ajili ya kupata wafanyakazi wenye weledi stahiki kwenye sekta ya usafiri wa anga. Tunasema sekta yote ili iende kwa salama na iweze kufanya kazi yake kwa ustadi wa hali ya juu, inahitaji wataalamu wenye weledi waliofunzwa, wenye weledi stahiki. Kwa hiyo chuo hiki kimesanifiwa na kwamba kinatambuliwa na ICAO kama chuo cha kimataifa cha kutoa mafunzo ya usalama wa anga, yaani maana yake nasema ni ICAO 10 Plus Full Member Gold. Kwa hiyo atakayepata mafunzo kwetu ni mafunzo sahihi na ana uwezo wa kufanya makazi mahali popote duniani. Lakini vile vile chuo hiki kimesajiliwa na ICAO kama kituo cha kutoa mafunzo ya usalama kwa katika dunia. Dunia maana yake ni kwamba duniani viko vyuo 35 tu. Sasa mojawapo ni CATC Tanzania. Na katika Afrika viko vyuo 9 tu. Na katika hiyo mojawapo ni CATC Tanzania. Kwa hiyo tunatambulika kitaifa na kimataifa na tunatoa mafunzo ambayo tunatoa sana sana ni tunaanzia kuanzia mafunzo ya ndege nyuki ambayo ni yale ya drones ya awali. Tunatoa mafunzo kwa wale wanaoratibu safari za anga za ndege au za ndege kwa ujumla, tunasema flight operation officers. Yeye ndiye anaandaa safari za ile ndege kabla kuondoka kwa niaba ya rubani. Rubani akija na hakiki tu. Lakini vile vile tunatoa mafunzo ya usalama kwenye viwanja vya ndege. Tunaona Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar alikuwa anaongelea jana kuhusu kwamba sekta ya anga inazidi kukua. Kukua kwa sekta na kuendelea kuwa salama ni kulingana na jitihada tunazoendelea kuzifanya kuhakikisha kwamba watu wanaofanya kazi kwenye viwanja vya ndege wana weledi wa kutosha, kwa sababu usalama wa anga hauanzii na rubani. Hapana, kuna watu wanafanya matayarisho ya hii ndege. Kuna watu wa ground handling, kuna watu wa usalama, kuna waandaaji wa ile safari, ndio rubani aichukue ile ndege yake aondoke. Kwa hiyo watu wote hawa sisi tunawapa mafunzo kwenye viwanja vya ndege, ikiwepo ni airline, wanaoendesha viwanja vya ndege kama hapa Zanzibar, tunawapa mafunzo wafanyakazi karibia wote wa ZAA. Wale ground handlers ZAT tunawapa mafunzo. Tukienda kule bara tunawapa mafunzo kwa muda wa miaka mingi sasa hivi kwenye viwanja vya ndege TAA, kwenda kule Kadiko, wote sisi tunawapa mafunzo. Na hata hao marubani tunawapa mafunzo ya namna ya kufanya kazi kwa pamoja, crew resource management. Katika aviation hatuna assumption. Lazima tufanye kazi kwa weledi na kwa kukubaliana. Kwa hiyo inapotokea kutofautiana mmoja baada ya mwingine, hiyo haikubaliki, inaweza kuleta athari. Na ndio sababu kwa kuwa na wafanyakazi wenye weledi wa namna hiyo, ndio sababu sekta ya usafiri wa anga inaendelea kuwa salama na itaendelea kuwa salama. Na sisi tunahakikisha kwamba tunazalisha wataalamu wenye weledi ili kuendelea kuifanya sekta ya usafiri wa anga iweze kuwa salama. Na hii basi kwa yale ambayo tuko tunafanya, kwa kutambulika kimataifa, tunatoa mafunzo sio kwa watu wa ndani peke yake, hata mataifa ya nje. Kwa sasa hivi tunatoa mafunzo kwa takriban nchi 16 za bara la Afrika, ukiondoa Tanzania. Wanawaleta wataalamu wao kuja kupata mafunzo kwetu kwa ajili ya kuendesha sekta zao. Kwa hiyo namna ambayo tunaendelea kupanuka ili kusaidia juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyoendelea kukuza sekta ya usafiri wa anga. Lakini sio hiyo tu, Mheshimiwa Dr. Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, katika juhudi zake za kukuza uchumi wa bluu, kichochezi cha hilo ni sekta ya usafiri wa anga iendelee kuwa salama ili watu waje kwa urahisi. Na tunaposema anga ni fedha, ndege zinapopita, zikipita kwenye anga letu zinalipa, zikitua zinalipa, zikileta watu tuna create ajira kwa watu wetu. Sasa ili hayo yaendelee yote yanahitaji watu wenye weledi kufanya zile kazi, na ndicho tunachokifanya sisi. Kwa hiyo basi tumefika hapa Zanzibar ili kuendelea kutoa hamasa kwa wazazi kwamba wasione sekta ya usafiri wa anga ni kwa ajili ya watu fulani. Hapana, sekta ya usafiri wa anga ni kwa ajili ya wote. Kwa hiyo elimu, wajitahidi kuleta watoto wetu Waweze kuja kupata mafunzo chuo cha usafiri wa anga ili wapate ajira. Fursa za ajira ziko nyingi katika sekta ya usafiri wa anga. Katika moja ya sekta ambazo zinakuwa kwa kasi kubwa sana duniani, popote unapoenda duniani, ni sekta ya usafiri wa anga. Na hiyo inachagizwa na nini? Mabadiliko ya teknolojia. Ndege mpya zinaingia mara kwa mara, vifaa vipya vya kuongozea ndege, mitambo ya kuongozea ndege. Sasa yoyote inahitaji mafunzo. Lakini tukiangalia juhudi za Mheshimiwa Rais katika kupanua viwanja vya ndege, tumeona hapa hata Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar alikuwa anaelezea kwamba viwanja vinaendelea kupanuliwa na viwanja vipya vinajengwa. Sasa maana yake nini? Ni ajira zinatengenezwa. Sasa basi tuwalete watoto wetu washiriki, tuondoe ile kwamba tunadhani kwamba sekta ya usafiri wa anga ni kwa ajili ya tabaka la watu wa aina fulani. Hapana, ni kwa ajili ya wote. Na sisi ukiangalia hata ada zetu ni nafuu. Kwa mfano, nikitoa kozi moja ya uratibu wa safari za ndege, ile ambayo anafanya kwa niaba ya rubani, ikiwa ni kutoka nje ya nchi, tunamchaji dola 3,200 kwa muda wa miezi 4 ili aweze kufuzu ile kozi.
Ambao kwa Tanzania ni shilingi.
Kwa Mtanzania tunamchaji 3,200,000. Unaona hiyo tofauti, ukiconvert ile dola kwenda kwa shilingi, dola 3,200 ni zaidi ya milioni 7 na karibu milioni 8. Kwa hiyo ndio fursa kama hiyo tunaitoa, lakini tunachagiza hivi ili vijana wetu walioko mashuleni. Tumekuwa na hii tuliokuja kufanya siku ya leo ni mojawapo ya programu zetu tunazifanya kila mwaka. Mwaka jana tulifanya kupitia vile vile wataalamu wangu kwenda kwenye mashule mbalimbali kuwatembelea ili kuwahamasisha vile vijana waanze kujenga ile hamu ya kujiunga na sekta ya usafiri wa anga. Na hii ni mojawapo tumeifanya na tutaendelea kuifanya mwaka huu ili kutoa hamasa na kuwaelimisha Watanzania kwa ujumla. Watanzania kwa ujumla waweze kuelewa fursa zilizopo kwenye sekta ya usafiri wa anga na waweze kushiriki na sisi. Mwaka jana tuliendesha kwa mfano kule Pemba, tulitembelea shule 10 kuwahamasisha vijana. Lakini tukaona hiyo haitoshi, ndio sasa tumeanza mkakati. Pamoja na hiyo kwamba mwaka huu tumepanga tutatembelea redio wanafunzi shule za sekondari kadhaa kwa hapa Unguja, lakini hivi vipindi vya televisheni na redio tutaendelea kuvifanya kwa Zanzibar kwa mara kwa mara ili tuendelee kuelimisha umma waweze kuelewa kile kinachoendelea katika sekta ya usafiri wa anga, ili tuweze kuondolea yale mawazo kwamba ni ya watu wa aina fulani, kwamba ni kwa Watanzania wote. Kwa hiyo tutaifanya sana kuendelea kuelimisha ili wapate uelewa, ili tuweze kuzichangamkia zile fursa zilizopo kwenye sekta ya usafiri wa anga. Tuachane dhana tunawaachia wenzetu wanatoka nje wanakuja wanachangamkia zile fursa. Mimi nikipita mahali kwa mfano kule Dubai, kupita kule Qatar, unakuta kuna wenzetu wa nchi za jirani wanafanya kazi, vijana wanafanya kazi kule, wanafunzwa pale, wanaenda kufanya kazi kule. Kwa nini sisi wa Tanzania? Kwa sababu vijana wetu wakienda kule, anachokipata kile kipato atakirudisha nyumbani, si ndio? Kwa hiyo kinasababisha multiply effect kwenye taifa letu. Kwa hiyo ndio tunataka tutengeneze wataalamu wenye weledi ili waendelee kukuza uchumi wa taifa letu. Lengo la kushiriki katika kongamano hili ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa uelewa kwa wananchi wa Zanzibar watakao wameshiriki ili waweze kupata uelewa yale mafunzo ambayo tunayatoa kwenye sekta ya usafiri wa anga kwa ujumla. Ndio sababu tukaamua kushiriki kwenye kongamano hili, lakini tukasema kushiriki na kuwa na banda peke yake haitoshi. Lazima tuongezee, tutafute na vyombo vya habari ili tuweze kuwapasha habari ili waweze kuelewa. Najua kuna kongamano la bodi ya CASSOA ambayo ni Civil Aviation Security and Safety Oversight Agency ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wana kongamano hapa kwa ajili ya kuendelea kuelimishana namna ya kuendelea kufanya anga yetu, nchi zetu ziendelee kuwa salama katika sekta ya usafiri wa anga. Tukasema sasa hii ni fursa maalum kushirikiana na wadau, kukutana na wadau mbalimbali, kuwaelezea yale chuo kinachoyafanya, lakini vile vile kuelezea yale mafunzo tunayoyatoa ili kuendelea kuelimisha jamii ili waweze kuendelea kupata mafunzo kutoka katika chuo chetu na kuondolea gharama, na hasa tunachoangalia wale wadau, kwa sababu wako wadau mbalimbali wameshiriki. Tujue kwamba sisi tunaweza kutoa haya mafunzo ambayo tunayafuata Ulaya. Na uzuri sisi tuna walimu ambao ni wa kitaifa na kimataifa, yaani wanatambulika na ICAO, shirika linalosimamia usafiri wa anga duniani. Kwa hiyo walimu wetu wako mahiri, wako tunasema mwalimu amefuzu lakini ana uzoefu stahiki wa kuweza kufundisha. Kwa hiyo tukataka tuelimishe jamii ya Wazanzibari na washiriki wa kongamano hili waweze kuelewa kwamba chuo cha CTC kipo katika kutatua matatizo yetu, katika kusaidia vijana wetu waweze kupata elimu na kujiunga kwenye sekta ya usafiri wa anga, ambaye mimi na kwa imani yangu naamini hakuna atakayejutia kwa kumlipia kijana wake akasoma elimu ya sekta ya usafiri wa anga akasema atakosa kazi. Haiwezi kutokea kwa namna ambayo sekta ya usafiri wa anga inakuwa kwa Tanzania na duniani kote. Tuna vitengo vya aina sita. Kuna kitengo cha mafunzo ya uendeshaji viwanja vya ndege ambayo inaitwa kwa lugha ya kimombo inaitwa Airport Operations, ambayo unakutana na hizi kozi kama zinavyoonekana, drones, flight operation kama zinavyoonekana mpaka hapa tunaweza kazi zilivyo nyingi. Lakini kuna kitengo cha waongoza ndege. Sasa hapo waongoza ndege mara nyingi tunawachanganya na wale wanaosaidia kupaki ndege, wanaoshika vibao, sio wale. Hawa ni waongoza ndege ambaye anawasiliana na rubani kumpa taarifa ili aweze kuondoka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kiwanja kimoja kwenda kiwanja kingine. Huyu ndiye mwenye mamlaka anapokuwa pale uwanjani ya kumruhusu rubani aingie kwenye barabara ya kuondokea, ndio anamruhusu rubani aweze kutua. Wakati akiwa kazini anakuwa ni mtu mmoja. Sasa huyu mtu lazima apikwe, aive barabara, kwa sababu asipoiva yule ni mtu anafanya maamuzi peke yake. Wakati anaongoza ndege yuko peke yake. Kwa hiyo chochote kinachotokea anatakiwa afanye maamuzi sahihi. Ndio sababu tunasema tunamfundisha mtu akafanye kazi, sio mtu akajifunze kazi. Tukishamzalisha hapa sisi anaenda kufanya kazi. Huyo ndio anaitwa air traffic controller. Rubani tujue anadili na ndege hii moja ile ya kwake anaiendesha. Lakini huyu air traffic controller anadili na ndege zaidi ya moja wakati mmoja. Ukiona ndege zote zinazotua hapa uwanja wa Abeid Amani Karume, ni controller mmoja yuko zamu kwa wakati huo. Sasa ziwe 5, 10, 20 kwa wakati mmoja, yeye ndiye anaziongoza kupaa na kushuka. Lakini vile vile kuna kitengo cha Aeronautical Information Management. Hii ni kitengo cha utoaji wa habari za anga. Rubani aweze kutoka kiwanja kimoja kwenda kwa kiwanja kingine, aweze kutoka nchi moja kwenda kwenye nchi nyingine, lazima apate taarifa za kule anakoenda. Kukoje? Kiwanja kiko salama? Kiwanja kimefunguliwa? Vifaa vyote vinafanya kazi? Huyu ndo anampa taarifa, anatoa taarifa. Lakini kuna kitengo kingine cha aviation security. Tunasema usalama kwenye viwanja vyetu. Tunaona kwamba viwanja vyetu viko salama. Sasa usalama unatokana na nini? Ni hawa watu tunaowafunza kwenye aviation security, wale wanaopita wanakukagua, wanakagua mizigo yako, wanahakikisha silaha haipiti, wanahakikisha mizigo haramu haipiti, wanahakikisha madawa ya kulevya hayapiti. Ndio hawa tunawafunza, tunawapa elimu barabara kuhakikisha kwamba wanakuwa timilifu katika kutimiza wajibu wake. Hicho ni kitengo kingine. Lakini kuna kitengo kinaitwa Communication, Navigation and Surveillance. Hiki ni kitengo gani? Hawa ni mafundi wa kutengeneza mitambo ya kuongozea ndege. Ndege ili iweze rubani aweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna vifaa ambavyo mnampa signal ili aweze kujua sasa hivi amefika Zanzibar, aweze kujua sasa hivi nimefika Dar es Salaam, nimefika Kilimanjaro. Kuna ambao namna ambazo zinawasiliana na vifaa vilivyoko kwenye ndege vinampa signal kumuonyesha hapo umefika wapi, na ndio vinamtengenezea ile barabara anayepita. Tunasema huko juu kuna barabara. Rubani haruki tu ovyo, kwa sababu ukikaa kule ukishakaa juu ya mawingu huoni chochote. Kwa hiyo anategemea hizi system ndio zinamwambia hapo umefika wapi, kwa hiyo zinazisoma. Ndio hawa wanaitwa mafundi wa kutengeneza mitambo ya kuongozea ndege. Tutofautishe na mafundi wa kutengeneza ndege. Sisi hatuzalishi hao. Mafundi wa kutengeneza ndege, marubani na wale wahudumu kwenye ndege, kinafanywa na chuo cha kwetu cha usafirishaji kinaitwa National Institute of Transport NIT kule Dar es Salaam. Na ya mwisho ni Course Development Unit. Hiki ni kitengo maalum kwa ajili ya kutengeneza mafunzo pale chuoni. Sisi leo hii, ndugu mtangazaji, ukija ukisema nataka mafunzo ya aina fulani kwenye sekta ya usafiri wa anga, tuna wataalamu ambao wanaweza kutengeneza haya mafunzo. Kama sasa hivi tumeona changamoto iliyopo kwenye sekta ya usafiri wa anga, hatuna wale wataalamu wa namna ya kusafirisha mizigo yetu. Mheshimiwa Rais juhudi zake amenunua ndege za mizigo, tunaona anahakikisha mazao yanasafirishwa, sijui na vitu mbalimbali, lakini hatuna wataalamu waliobobea. Kwa hiyo sisi tumeamua sasa hivi kutengeneza mtaala, kwa sababu tuna wataalamu, ili tuwe na mtaala huo.
Waweze kufundisha vijana wetu waweze kuajirika na kufanya hizo kazi pasipo kwenda kuchukua watu kutoka nje waje wakajifanyie kazi hizo. Kwa hiyo ni vitengo sita, na huyu aliyesimama hapa anaitwa Bi Thamara Chabed, ni kutoka hapa hapa Zanzibar, ndio mkuu wa kitengo hiki cha ya huduma katika viwanja vya ndege. Na ile nilikuwa nawaambia hiki chuo hiki cha kimataifa, unaona hapa imeandikwaje? Trainer Plus Full Member Gold. Hii hata ukienda kwenye mtandao ukigoogle utaiona CATC Tanzania. Maandika ASTC Dar es Salaam, ni Aviation Security Training Center Dar es Salaam. Ni kama nilivyokuambia, kati ya vile vyuo 9 barani Afrika hiki ni mojawapo. Kwa hiyo ukienda kwenye website utakiona. Tunatambulika kimataifa. Ndio sababu mtu kama amepata mafunzo akaenda nchi fulani anaulizwa, haya mafunzo yako umepata wapi? Chuo cha CATC Tanzania. Wanaingia kwenye system tu wanaangalia, wanasema hiyo, wala hawahangaiki. Lakini ni approved training organization kupitia hatua zile 5 zinazohusiana na ICAO. Kwa hiyo hapa sisi tumeainishwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, lakini vile vile tumekuwa thibitishwa na NACTVET kutoa mafunzo ambayo ni huyu ni mdhibiti wa ndani.
Asante sana, naitwa Thamara Salmu Abedi, ni mkufunzi mkuu huduma za viwanja vya ndege katika chuo cha usafiri wa anga kilichopo uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere International Airport Terminal 1. Chuo kimeanzishwa mwaka 1985 kikiwa kinatoa mafunzo mbalimbali, mafunzo ya uongozaji ndege, watu wa taarifa za ndege, mitambo ya kuongozea ndege, huduma za viwanja vya ndege pamoja na matengenezo ya mitaala ambayo inatumika katika kufundishia sekta ya usafiri wa anga. Bahati nzuri nipo katika kitengo cha huduma za viwanja vya ndege. Nimetoka Zanzibar. Tusifikirie kwamba Wazanzibari hatuwezi kufanya kazi katika sekta ya usafiri wa anga. Tupo hapa katika kongamano hili kuu la CASSOA, yani Civil Aviation Safety and Security Oversight, ili kuwaelewesha Watanzania na dunia kwa ujumla na especially Wazanzibari kwamba sekta ya usafiri wa anga ni sekta ambayo ni muhimu sana katika nafasi za ajira, katika fursa nyingine mbalimbali ambazo zipo, zinaendelea na zitaendelea kuwepo. Kama mimi, historia yangu ni mtoto ambaye ni wa mkulima kabisa. Nimetoka, nimeajiriwa katika sekta ya usafiri wa anga bila ya kufikiria, lakini nimeingia katika department ya utoaji wa taarifa za ndege tokea mwaka 2008. Lakini bahati nzuri, baada ya muda fulani tu nikaingia katika chuo cha usafiri wa anga, kwa sababu Wazanzibari pia tunaweza kuingia katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nilivyoingia katika sekta ya usafiri wa anga, especially katika chuo cha usafiri wa anga, nimetumikia muda mrefu. Baadaye nimepata kukaimishwa ama kuingizwa katika sehemu ya huduma za viwanja vya ndege. Nimetoka katika utoaji wa taarifa za ndege, lakini pia nipo katika huduma za viwanja vya ndege. Tunaelewa kwamba huduma za viwanja vya ndege zipo nyingi Tanzania na nje ya Tanzania, na zina fursa nyingi za ajira, na vijana wengi wanaotoka sekondari, A-level, degree, wote ambao hawawezi kuingia mfano katika sehemu nyingine. Kwa wale ambao wamemaliza degree za science, nafasi zinatangazwa, na bahati mbaya yani nikiona kwamba Wazanzibari wengi huwa hawajitokezi kuomba katika fursa hiyo. Kwa hiyo tujue tu kwamba nafasi hizo zinatangazwa na huwa hazina upendeleo, yeyote yule anaweza akajiunga. Zinatangazwa, zinafuata sheria zote za ajira. Baadaye wanakuja kwa mamlaka ya usafiri wa anga kwa ajili ya kufundishwa. Wanafundishwa for free, wanapewa accommodation na allowance zote ambazo zinastahiki kwa kipindi cha mwaka mmoja wa mafunzo. Baadaye ndipo wanaweza kuajiriwa katika sehemu tofauti ambayo nimezitaja. Lakini kwa wale ambao wanaona kwamba watapoteza muda mpaka kufikia elimu ya degree, kuna mafunzo mengine ambayo tukimaliza form 4 ama tukimaliza form 6 tunaweza tukajilipia kuweza kuingia katika mafunzo hayo. Kwa hiyo wazazi, kuna mafunzo haya ambayo nitataja kwa ufupi. Mzazi anaweza kujikamata yeye mwenyewe na akaweza kumleta kijana kwa ajili ya mafunzo haya. Tukiangalia mwanzo kabisa ni issue ya drone, usafi nini, ndege nyuki.
Na tunaelewa kwamba sasa hivi issue za mikutano yote, issue za survey, issue za kumwagilia maji mashambani na kadhalika, zote hizo sasa hivi zinafanywa na ndege nyuki. Kwa hiyo ni mafunzo pekee ambayo yanatolewa katika sekta ya usafiri wa anga Tanzania na katika chuo cha usafiri wa anga Tanzania. Mafunzo haya tunayatoa kwa muda wa mwezi mmoja darasani pamoja na practical kwa ada ya 1,400,000 kuanzia elimu ya form 4. Lakini pia kuna mafunzo haya mengine ambayo ni muhimu sana katika sekta ya usafiri wa anga na ajira zipo nyingi katika sehemu mbalimbali. Tuna mafunzo ya basic airport operations, huduma za viwanja vya ndege. Tunajua kwamba tunapoingia katika viwanja vya ndege kuna upande wa customs, kuna upande wa immigration, kuna upande wa kuhandle VIP, kuna upande wa kuhandle security issues na kadhalika. Wote hawa wanatakiwa wafundishwe mafunzo haya ili abiria aweze kuondoka yeye na mizigo yake akiwa salama mpaka anapofikia. Tuna mafunzo mengine ya flight operations. Mafunzo haya ni kama ya rubani ambaye haruki. ATPA, rubani ambaye ana masaa zaidi ya 6,000 haruki. Mafunzo haya yanatolewa kwa muda wa miezi 4 darasani na miezi 3 practical. Ada yake inakuwa ni 3,200,000 tu, ambayo kwa Mtanzania, kwa foreigners ni dola 3,200. Kwa hiyo na mafunzo haya tunajua kwamba ndege zinaongezeka. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kila siku kuongeza ndege. Tumemuona Rais wa Jamhuri, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anataka kuongeza ndege za mizigo, ndege zingine nyingine zote ambazo zitatumika katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo watu hawa ni muhimu sana kuwepo katika sekta ya usafiri wa anga. Pia tusimsahau Rais wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, anavyojitahidi kupalilia sekta ya usafiri wa anga. Tayari anaweka jengo jingine hapa Zanzibar, tumeliona linajengwa. Lile jengo halitokuwa peke yake bila kuwa na wafanyakazi. Airlines zitaongezeka. Wafanyakazi itabidi waongezeke. Ni nani wa kufanya kazi? Ni sisi ambao tupo tumefundishwa mafunzo haya. Pemba inatanuliwa, kiwanja cha ndege cha Pemba kinaongezwa. Kama kinaongezeka, maanake ni kwamba capacity ya watu wanaofanya kazi haitoshelezi, haitotosheleza. Kwa hiyo mafunzo haya ni muhimu pia, wanaweza wakaajiriwa. Tuna viwanja vingine Dar es Salaam, Kilimanjaro na kadhalika. Kwa hiyo vyote hivyo vinaweza vikampa huyu sekta ya ajira atakayefundishwa mafunzo ya operations za ndege. Nitangaze rasmi kwamba mafunzo haya ya operations za ndege yapo yanaendelea namba 23, lakini namba 24 tunatarajia kuifanya Septemba 2024. Tusisahau wazazi, ni wahamasishi wazazi, walezi, tuweze kuingia katika fursa hii ya ajira, tusiiache, ni fursa muhimu sana.
Kwa majina naitwa Samuel Paul Mashimba. Mimi ni Flight Operation Officer ambaye nilisoma katika chuo hiki cha CATC. Nilimaliza mwaka 2016 na nikapata bahati ya kuajiriwa na kampuni ya Auric Air kama Flight Operation Officer kwa hapa Zanzibar. Flight Operation Officer kwa kifupi kabisa tunaweza tukasema yeye ni msaidizi wa rubani. Yaani tunaweza tukasema kwamba ni rubani wa chini. Kazi yake kubwa, ana kazi nyingi. Yeye ndio atahakikisha kuwa dokumenti zote ambazo rubani anapaswa kuwa nazo zinakuwa zimekamilika, na mwandalizi mkuu ni yeye Flight Operation Officer. Pia Flight Operation Officer anatakiwa kupokea taarifa kutoka katika vyanzo mbalimbali. Kwa mfano, unapokea taarifa kuhusiana na habari ya weather report. Mimi pia ndio nitapaswa kumbrief rubani ya kwamba unakoelekea weather ni hii na hii na hii, kwa kupata taarifa kutoka katika hivyo vyanzo vya habari mbalimbali. Ya kwanza moja, nilikuwa ni mtu ambaye sikuwa na matarajio kabisa kuja kuwa kudili kwenye masuala ya anga, lakini nilipokea inspiration kutoka kwa watu mbalimbali. Kwanza kabisa, baba yangu ni mtu ambaye amejihusisha na masuala ya anga. Kwa hiyo ilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walini-inspire.
Pili, nilikuwa na marafiki ambao tulikuwa tumesoma nao na kwa sasa ni marubani. Nina rafiki yangu ambaye anaitwa Sengati ambaye anafanya kazi Orikia pia. Pia amesoma urubani na kabla ya kusoma urubani pia alijifunza hii kozi ya Flight Operation Officer. Ninao watu wangu wa karibu ambao nilikuwa nao na pia nilikuwa nikiwaona, kwa nikashawishika kujoin kusoma haya masuala ya anga. Nipende kuwasifu walimu wangu ambao wamenifundisha katika chuo cha CATC kwa sababu nilikutana na walimu ambao wanajua, ni walimu wa walimu wanaojua. Kwa sababu tumekuwa tukiona kwenye vyuo vingine walimu wanakuwa wanakuja darasani saa nyingine hawaji, lakini CATC wakati nasoma kila siku mwalimu alikuwa anahudhuria darasani na tulikuwa tunajifunza, walimu wako charming, chuo kinatoa huduma nzuri, tulikuwa tunapata kwa kweli, tulikuwa tunajisifia sana. Kwanza ninashukuru na ninajisikia fahari kusoma katika chuo hiki cha CATC.
Naitwa Christine Bgoya, nafanya kazi Hifadhi za Taifa Tanzania, TANAPA, kama msimamizi wa uendeshaji wa viwanja vya ndege vilivyopo katika hifadhi zetu za taifa. Safari yangu katika hii career yangu ya aviation ilianzia kwenye hiki chuo cha Civil Aviation Training Center CATC mwaka 2002, ambapo pale nilianza na kozi ya Basic Airport Operations na baadaye niliendelea na kozi nyingine nyingi pale, na niliweza kufanya kazi mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania, na niliweza kwenda kwenye mashirika ya ndege, na sasa hivi niko katika kuendesha viwanja vya ndege ambavyo viko katika hifadhi za taifa. Nimenufaika sana na uwepo wa chuo hiki, najivunia, na mimi sasa hivi ninavyozungumza pia ni mkufunzi pia katika hiki chuo cha Civil Aviation Training Center, na nimepata ujuzi ambao nimeweza kwenda kuutumia hata kwenda kufundisha katika nchi zingine haya masuala yetu ya usafiri wa anga. Hiki ni chuo naweza kusema kwa hapa nchini ni chuo kinachoongoza katika masuala ya usafiri wa anga. Vyuo vinaweza kuwepo vingi, lakini CATC ni namba moja. Ukifuatilia wataalamu wengi sana wa usafiri wa anga hapa nchini, wengi sana wamepita katika hiki chuo cha CATC. Na hata nikienda nchi zingine kusaidia pale, takuta saa nyingine wanafunzi huko Uganda waliosoma hapa, wanafunzi wa Rwanda wanasoma hapa, na nchi zingine nyingi, Botswana pia wanasoma hapa. Nafikiri zipo nchi nyingi sana za Afrika ambazo wataalamu wao wa usafiri wa anga wanafundishwa hapa CATC ili waende wakafanye hizo kazi katika nchi zao. Kwa hiyo CATC ni chuo bora, sio Tanzania tu, bali katika huu ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
AM Online TV, tunakwenda na wakati.